Hello, hello, my name is DJ twinstar 254. Welcome to my YouTube account. It's called Tamtam. Wacha leo nataka nimuchanue. Yaani nakwambia kama wewe kitu yako kwa nyumba imeharibika. Eh? Kitu yako kama imeharibika, leo wacha nikuchanue. For free, sitaki tu nilipe. Just kitu yako imeharibika na unataka upeleke kwa fundi. Hakikisha ukitoa hapo, eh? Enda nayo kwa fundi, fundi akutengenezee ukiwa hapo, uende nayo. Kama atatengeneza ama ako busy, please please nakuomba usiwahi acha kitu yako kwa fundi. Kama tuseme ni redio, simu, yani kitu zote za electronics, usiwahi acha kwa fundi, kwa sababu ukimwachia hakunaga spare part mahali wanaenda watoe, watatoa kwa hiyo kitu yako tu. Wewe wakuwekee ile ya zamani ama ile utaenda nayo tu siku mbili tatu iharibike. Kwa hivyo ukienda na kitu yako yote kwa fundi electronics, hakikisha umemalizana na huyo fundi hapo hapo, umlipe kile kitu kimeharibika. Kama ameshindwa, amekwambia eti oh, hii kitu iko tao ama nini, wewe mwambie wacha nitakuja siku nyingine uje unitengenezee. Lakini eti umwambie eti nakuachia hapo, ai my friend, hapo umejitupisha mbao, umejitupisha mbao sana, kwa sababu hiyo kitu itaenda tu iharibiwe. Atatoa spare part hapo apate mtu mwingine. Kuna beshte yangu fulani amenipigia story hapa, akaniambia mimi niliendaga kwa fundi, simu yangu ilikuwa na shida ya kioo. Sasa na huyo fundi alikuwa na simu the same same kama hiyo yangu. Alitoa hiyo kioo ya huyo mjamaa akamwekea. Huyo mjamaa kwenda kutoka hivi, mwenye simu mwenye amemtolea simu kioo amerudi akamwambia ni aje ile simu yangu nilikuachia umeitengeneza? Kitu alibaki akisema, ah, hii simu yako hii nimeng'ang'ana nayo hata imeungusha hii kioo jui nini. Unaona, imagine huyo mjamaa akaambiwa eti vitu wacha nitumane jui Nairobi, ilikuwa ni ushago, wacha nitumane Nairobi ndo nipate nje nikutengenezee simu yako. Sasa unaona huyo mjamaa anabaki vitu zake, yani simu yake inatumika kwa huyo fundi, anapata pesa na yeye anaendelea kusubiri. Maybe hata hiyo simu ilikuwa ni agent ya kupigia watu simu. Sasa anabidi atafute simu nyingine, na labda suluhisho ilikuwa hapo tu. Kwa hivyo fundi usiwahi mtrust na kitu yako eti unamwachia. Ukimwachia hiyo kitu, ah, my friend, hapo umejitupa mbao, umejitupa mbao. So please, leo nimekuchanua. Kama umeenda kwa fundi, hakikisha kitu yako imetengenezwa hapo hapo. Kama hawezi, mwambie wacha nirudi, nitakuja kesho wakati uko free na time mzuri. Lakini eti useme eti oh, wacha nikuachie, nitakujia baadaye ama kesho, ai, hapo umetupisha mbao. Umepatia mtu spare part. Juu mimi sitaona tao inipite hapa, najua niko na spare part hapa. Atatoa hapo apeane hapo kwingine. Wewe akikuja atakupelekesha pelekesha tu hivi, hata usare hiyo kitu ama akwambie iko na shida kubwa na haina shida yote. Kwa hata mimi nishawahi peleka laptop yangu kwa fundi, akaniambia eti iko na shida motherboard. Kumbe shida ilikuwa ni battery. Fundi wengine sio eti ni fundi, ni ile tu anataka tu akukule pesa tu za bure. So my friend, wacha nikwambie, ukienda kwa fundi kitu utafanya just mwambie nitengenezee. Kama hauna hizo spare part ama huwezi, rudi na kitu yako kwa nyumba. Bora ikae kwa nyumba ukijua tu hii kitu nimeenda pale nikakosa time, ama uende kwa fundi mwingine akutengenezee. Sawa, asante kwa kuwatch my video. Namkaribisha, please please, naomba msubscribe kwa my channel DJ twinstar 254 kwa YouTube iko hapo, na TikTok unaweza nipata wadu1@gmail.com. Na hapa ni matamtam tamtam. Subscribe please kwa hii channel, wacha tuigroishe hii channel ikue the popular, inakuletea mazuri. Tam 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 channel, tam tam channel, yeah. Thank you for watching this video. Thank you.